Ni kwa mara nyingine tena Watanzania tunashindwa kufuzu katika michuano ya AFCON, Africa Cup of Nation. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ilipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya timu ya taifa ya Libya na kukamilisha idadi ya alama 7, huku Libya wakisalia na alama 3, huku Tanzania Taifa Stars wakishindwa kufuzu katika michuano ya AFCON kwa mwaka 2021 kwa sababu makundi tayari yamekwisha kamilika siku ya jana, na timu ya taifa ya Tunisia ndio inashika kinara katika kundi J, huku ikifuatiwa na timu ya taifa ya Equatorial Guinea, ambapo mchezo wa jana Tunisia ilipata ushindi wa bao 2-1 pia dhidi ya Equatorial Guinea na kufikisha alama 16, huku Equatorial Guinea wakiwa wanashika nafasi ya pili wenye alama 9. Nafasi ya tatu wanaikamata Tanzania baada ya kuichapa Libya bao 1-0 na kusogea mpaka alama 7. Ni mchezo wa aina yake kati ya Tanzania na Libya, lakini wote hawa walikuwa hawana cha kupoteza. Lakini pia nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta alikuwepo kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu kwenye kikosi, na hivi punde pia anaweza akaondoka kwa ajili ya kusafiri kuelekea huko nchini Uturuki kwa ajili ya kuendelea na ligi ya Turkey Super League katika klabu yake ya Fenerbahce. Sasa sio story ambayo nataka nikueleze. Story ni kwamba Mbwana Samatta amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya kushindwa kufuzu AFCON, na amezungumza na kusema kwamba ni mchezo wa mpira wa miguu, lazima ukosee. Siku zote mpira unakuwa una matokeo matatu bwana. Kwa hiyo kuna kushinda, kuna kushindwa, lakini pia kuna kupata sare. Kwa hiyo kwao wao haikuwa nafasi na wameshindwa kufuzu kwa mara nyingine, kwa sababu tumeona msimu uliopita walifuzu AFCON japokuwa walitolewa kwenye hatua ya makundi na walikuwa hapo katika kundi gumu wakiwa na Harambee Stars Senegal, ambapo iliwawia vigumu wao kupita kwenye hatua inayofuata. Lakini pia msimu huu wa Tanzania wameshindwa kufuzu. Kwa hiyo Samatta ameeleza na kusema kwamba ni mchezo wa mpira wa miguu, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini imeshindikana. Kwa hiyo tuangalie katika msimu ambao unafuata. Lakini pia mbali na football, Samatta aliulizwa, je, una neno lolote kwa Watanzania? Na ametoa pole kwa Watanzania wote baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufuatia msiba huu ambao umetukumba sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo Samatta pia ametoa pole kwa Watanzania, lakini pia amesema tuendelee kumuombea na kumpa support rais wa sasa hivi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na tuendelee kumpa support kubwa ili kuhakikisha kwamba Tanzania tunafikia kwenye malengo ambayo yalikuwa yameshapangwa na hayati Dr. Magufuli. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza Mbwana Samatta baada ya mchezo kumalizika. Kwa hiyo ametoa pole kwa Watanzania, lakini pia nikukumbushe kwamba hii ni kwa mara ya kwanza kama taifa kumpoteza rais akiwa madarakani. Bwana, tumetolewa michuano ya AFCON. Wewe kama mwanamichezo, mdau wa soka, unazungumza nini kuhusiana na hili? Kosa lilikuwa liko wapi mpaka Watanzania kushindwa kufuzu AFCON? Dondosha komenti yako hapa. Mimi naitwa Idmola. See ya.